Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah kwa fadhila na rehema zake ambaye ametuwezesha kuwepo hapa katika msikiti huu, ikiwa ni msikiti wa kwanza katika mzunguko wa saba. Na msikiti huu toka ulipozinduliwa rasmi umepewa nafasi ya kwanza katika mizunguko yetu kwa umuhimu wake. Kwenye mafungu manane ya zaka huwa kuna lile fungu la almuallafatu qulubuhum, wale watu wapya wanaoingia kwenye Uislamu wana fungu maalum katika zaka, kwa sababu pengine kwa kuingia kwenye Uislamu waliingia kwenye msukosuko na vita ya kiuchumi, wakapoteza mali zao na kadhalika. Sasa huwa wanapewa chochote kama kurejesha kile walichopoteza, lakini pia kuonesha kwamba Uislamu unajali na unawajali na kuwathamini. Sasa kwa mazingira tuliyokuwa nayo katika msikiti huu, wanapewa kipaumbele hicho kwa sababu muhimu ya kieneo, kwa sababu muhimu ya kuhakikisha kwamba wakati bado nguvu mpya, unapoanza safari unakuwa na nguvu mpya, basi hiyo nguvu tunayokuwa nayo mwanzo ianzie hapa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwepo tena katika msikiti huu. Ndugu zangu, kama alivyosema shekhe hapa, hatuna mnada, lakini pia hata wazungumzaji leo ni wachache. Mashehe zetu walikuwa Muleba, sasa hivi Sheikh Alfani ndo kanitumia message wamefika. Walikuwa Muleba jana, kulikuwa kuna maulidi pale ya taasisi ya Ijumaa na Dhuhuri. Kwa hiyo wameondoka kama saa 2 asubuhi kurudi, wamefika salama. Tuseme alhamdulillah. Kutokana na uchovu wa safari na mambo mengine hawatokuwa pamoja na sisi. Imani yetu ni kwamba kuanzia Jumatatu ya kesho, no, ni tuseme kabisa au utasema wewe? Haya ni husu. Haya. Kuanzia Jumatatu ya kesho kutakuwa na ziara ya mashehe katika misikiti 10 iliyopo katika kata ya Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa hivyo Jumatatu ni zamu ya misikiti miwili, Rahmani Ndala na msikiti wa Mufti. Rahmani Ndala itakuwa saa 8 kamili mchana, Masjidi Mufti itakuwa saa 10 jioni. Jumanne itakuwa ni Muumini Mwasele saa 8 mchana na Rahmani Bushushu saa 11 jioni. Jumatano itakuwa tena hapa Albashiri saa 8 mchana na Istikama Lubaga saa 11 jioni. Alhamis Masjidi Kadiria Ndala saa 8 mchana, Masjidi Takwa saa 11 jioni. Ijumaa itakuwa ni siku ya mapumziko, halafu Jumamosi itakuwa ni Madina na Nurul Huda saa 8 kwa saa 11. Kwa hiyo kwa kuwa hatukuwa nao leo, lakini kwenye ziara hiyo ya kesho na hizo siku zote tutakuwa nazo. Lengo nadhani linafahamika, sio? Si ndio ninasema nimewaonyesha mkono. Sasa maana lengo si linafahamika? Si ndivyo? Ehe. Haya. Kutakuwa na hauli kwa Musa Mbogo tarehe 22 mwezi wa 9 Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi na usiku maulidi Ngokoro jirani na Masjidi Firdausi. Shekhe vipi? Tarehe 22 ni jana, na jana ndo Jumamosi. Kwa hapa tumepewa taarifa ya kukosa ubwabwa.